Biblia, Mathayo 28:1. Mathayo 28.
Mathayo 28 mstari wa kwanza.
Ndio.
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndio. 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 Walikwenda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
Na tazama. Ndio. Ndio. Chanzo cha tetemeko ni malaika kushuka kutoka juu mbinguni. Kishindo cha kushuka malaika kukatokea mtikisiko mkubwa. Ina maana malaika alikuwa si mwanadamu. Alikuwa malaika si mwanadamu. Yaani yule malaika hafananishwi na mtu awaye yoyote yule. Umeelewa vizuri? Kwa Mungu alipoamrisha malaika ashuke, akashuka na tetemeko kubwa. Yale maeneo yaliyokuwa karibu na lile kaburi la Yesu, yale maeneo yakatetemeka. Yaani hiyo ni kuashiria kwamba kinachokwenda kufanyika ni kitu cha baraka. Sema mimi nakubwa nisikie tena. Hebu endelea, ehe.
Na sura yake ilikuwa kama umeme.
Rudia, malaika aliposhuka.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akaliviringisha lile jiwe,
akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Na sura ya malaika ilikuwa kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
na mavazi yalikuwa ni meupe kama theluji.
Na kwa
Na kwa kufanya nini?
kumwogopa
Na kwa kumwogopa
wale walinzi wakatetemeka,
wale walinzi wakatetemeka,
wakawa kama wafu.
wakawa kama waliokufa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, kina nani?
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Msiogope nyinyi. Wakati malaika anashuka pale kwenye lile kaburi na tetemeko lilipopiga, alikuta wanawake. Wanawake ni watu wenye imani sana. Alikuta wanawake waombolezaji wanasema, Yesu jamani, Baba. Yaani hawatoki usiku kucha. Waimbaji mje muimbe nyimbo za mama, mama. Mnaimba zile nyimbo za kuwabariki kina mama. Sema amina kubwa nisikie tena. Wanawake ndio walikuwa wakizunguka pale. Hakuna Petro pale, hakuna Yohana pale. Wanawake wakina Magdalena wako pale, wanazunguka pale. Kina Mariamu sijui kina nani wako pale, wako pale kina Elizabeth. Yaani wapo kwenye kaburi hawatoki. Na Biblia imeandikwa tuwapate wapi kina mama wanaojua kuomboleza. Ninasema wewe mama ukawe na imani kubwa kama kina Magdalena, kama kina Elizabeth. Uwe na imani katika jina la Yesu. Uwe na imani ya kuomboleza, uwe na imani ya kuomba, uwe na imani ya kutetea familia yako. Malaika anashuka, alikuta kina mama wamejifunga ushungi, yani hawatoki usiku kucha. Yaani usiku kucha wako pale, panapambazuka wako pale, umtoi. Ndio maana makanisa mengi hata uende kwa Mwamposa, wakina mama ndio, kina baba ni wachache. Na wakina baba watakaokwenda mbinguni ni wachache kama ninyi mlioko humu. Sema amina tena. Wengi kina baba wako bize kutafuta euro. Ni sema. Yaani baba bila anasema wokovu bila pesa hamna chochote. Wokovu bila pesa wapi na wapi? Lakini tu mama, oh, Yaani wababa wengi wanaombaga hivi, wanaomba wanasikilizia, labda kuna wanasikilizia mchongo kwenye simu wa kupata kazi. Yaani anaomba kulia akili yake inawaza mchongo wa kazi. Lakini tu mama hoi akasaka ye. Wanaume yaani wababa wapo kwa ajili ya kusikilizia mchongo wa kazi tu. Yaani wanaomba kidogo afu wanasikilizia na kuangalia muda. Furaha amenipa. Piga makofi na vigelegele tena. Lakini tu mama utaomba Baba, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Angalia familia yangu, angalia watoto wangu, angalia Baba, nimeacha Yesu. Jamani. Lakini baba mwenzangu utamsikilizia wakati mzee huyu aliye kabisa mwipo. Mzee huyu aliye kabisa, utakuta tu yani yes. Na anapokea kweli, lakini hivyo. Wakati malaika anashuka akawakuta kina mama waombaji, kina mama waliokamata habari za imani, kina mama wanaomwelewa Mungu mpaka kupitiliza, kina mama waliobeba imani ya ajabu, wakawa wanazunguka pale kwenye kaburi, wakawa wamebeba uchungu ndani ya moyo wao, wakawa wakiliombea lile kaburi, wakawa wanaomba kwa uchungu usiku na mchana, wanaomba, hakuna aliyerudi nyumbani kwake, wakati wote wanaomba. Mungu akasikia maombi, Mungu akamtuma malaika. Wakati malaika anashuka, wakina mama wakakutwa pale, bado wana henyi henyi pale, wanazunguka lile eneo. Malaika akawaambia, enyi kina mama msiogope, ninajua nyinyi si watu wabaya, mko hapa mnamtafuta Yesu aliyekufa msalabani, wala msiogope, na wala msiogope. Endelea.
Yule malaika akawaambia,
Malaika akawaambia kina mama wale, hayupo hapa,
hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
tayari amefufuka kama alivyosema. Ehe,
Njoni mpatazame mahali alipolazwa.
njooni mpatazame basi, mbona naongea kama myaelewi? Malaika akamwambia njoo, njoo, njoo. Wale kina mama akasema sisi tukaona. Vikateremka vikaenda mpaka pale kaburini alipokuwa amelazwa Yesu, vikasogea. Ehe,
Nanyi nendeni upesi
vilipoangalia vikakuta hayumo. Malaika akaviambia, ondokeni upesi sasa
mkawaambie wanafunzi wake.
muende. Yaani hebu sikiliza, hata wanafunzi hayakwenda kulala kaburini. Atakaye kufaa wakati wa dhiki huyo ndio nani? Yaani yale wanafunzi yote yako misele kwenye wake zao. Unajua maana ya misele? Misele nini maana yake? Ila nyinyi hekima yenu hii itakuja wachome moto. Nyinyi hamjui misele. Misele ni mizunguko, si ndivyo? Yaani wale kina Petro, kina Ibrahimu, kina Mathayo, kina nani wako misele wanazurura. Wako kitaa wanatembea. Si ni wanaume lakini wako mtaani na supu wanakunywa na juisi wanakunywa, lakini tuwe tu mama. Hebu nipe mtandio, nipe mtandio uone hapa. Mnafanya mchezo. Leta mtandio. Ah, hii huu sio mtandio. Kikoi. Sogea hapa kama ni mbinguni hujaenda tayari. Nyinyi hamnaga mitandio watoto wangu. Tunaishije? Tumejifunga vikwekwe.
Shamba. Nataka usikilize upate baraka hapa. Sema amina tena. Tule tumama tu kaburini. Lakini yale wanafunzi hamna hata limoja. Hata limoja halipo. Na ndio alikuwa anakaa na Yesu muda wote 24 hours. Na Yesu aliambia baada ya siku tatu atafufuka. Kwani alielewa chochote? Wakaona huu ndio wakati wa kukaa na wake zetu, kupiga na umbea na story. Wakina Petro utayaona na yalivyo mabishi yako mtaani tu yanakunywa na na wakati aliambia baada ya siku tatu utafufuka, kwani anaamini chochote? Nataka nikupe imani ya kuamini kupokea miujiza yako wewe. Uwe na imani ya kupokea miujiza. Kila kinachotabiriwa amini kinakuja kwako. Baraka inakuja kwako. Usiwe kama kina Petro. Wameambiwa baada ya siku tatu utafufuka. Hata wakae kaburini walale, yenyewe ya kulala wala kukaa. Wakina mama ndio wakalala wakakaa kule, yenyewe yako mtaani yanazurura. Endelea Sayuni.
Nanyi nendeni upesi
Nanyi nendeni upesi
mkawaambie wanafunzi wake,
mkawaambie wanafunzi wake
amefufuka katika wafu.
amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Tazama, anawatangulia kwenda Galilaya,
ndiko mtakakomuona.
ndiko mtakakomuona. Wale wamama wanawaambia wanafunzi wameyakuta na shangaa na kuwa na mbuti sijui. Yaani wanafunzi wamekuta wako wanazurura mitaani, tule tu mama tunawaambia wale wanafunzi mwende mtamkuta Galilaya huko, mnabaki mnafanya kitu gani hapa?
Haya nimekwisha waambia.
Endelea.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini
Wakaondoka upesi kutoka kaburini
kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu.
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema salamu.
Wakakaribia wakamshika miguu
Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia.
wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia wale wanafunzi, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende mpaka Galilaya,
msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, huko ndiko watakakoniona.
huko ndiko watakakoniona.
Nao wale walipokuwa wakienda,
Napo walipokuwa wakienda, na tazama,
tazama, baadhi ya askari waliingia mjini,
baadhi ya askari wakaingia mjini,
wakawapasha wakuu wa makuhani
wakawaambia wale wakubwa wa makuhani na wachungaji,
habari za mambo yote yaliyotendeka.
wale wa maaskari wale waliokuwa wanalinda lile kaburi, wakaenda kuwaambia wakuu wa makuhani zile habari ambazo zimetokea.
Wakakusanyika pamoja na wazee,
Wale wazee na makuhani wakakusanyika, wakafanya shauri.
wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Wale wazee na wale wakuu wa makuhani wakachukua fedha wakawapa wale maskari waliokuwa walinzi wa makaburi la Yesu, ili waende mjini kuanza kutangaza habari mbaya, wakisema,
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba,
semeni ya kwamba wanafunzi wake wamekuja usiku wakamuiba.
sisi tulikuwa tumelala.
Hebu nisikize vizuri, si wote mimi usifikiri wote mnaowashuhudia au wote wanaonizunguka, usifikiri wananipenda. Kuna wengine wanapewa fedha ili waseme miujiza ni ya uongo, huo ni uongo, hamna kitu hapo, watu wanapewa fedha pale. Uongo kweli? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Watu hawawezi kukiri kwa haraka. Yesu amefufuka, bado wale wakuu wa makuhani na wale wazee bado wanasema hakuna, nendeni mseme hajafufuka, ni uongo, ameibwa na wanafunzi. Mimi nakwambia hivi, kurubuniwa kujaanza leo wala jana, kumeanza siku nyingi. Nataka uwe na imani ya kuamini wewe mama na baba, na wewe binti uwe na imani ya kuamini, na Mungu atafungua maisha yako yote. Sema amina tena.
Wakapewa fedha wale askari na wao wakapokea. Usishangae mtu anakuja, usishangae mtu kapewa fedha anakuja kusema ni uongo jamani, akaanza kutema ni uongo. Kwanza nabii huyu na mimi namjua, namfahamu kabisa, huyu nabii ni hivi na hivi, huyu nabii ni mdogo sana, hii miujiza anaifanya si yake, ni Freemason. Usishangae, watu wapo wataongea mabaya. Wao weka akili kichwani, sema mimi nakuba nisikie tena. Kama Yesu amefufuka, lakini bado anasema hajafufuka. Mwanadamu ana akili timamu. Na wapo watu wataona miujiza kwenye maisha yako, umepona, umefanikiwa, umeolewa kwa ndoa kubwa na matarumbeta, watasema ni uongo, wanakufananisha, lakini ndivyo inavyoenda kuwa ndani ya maisha yako, ndani ya watoto wako, ndani ya jamii yote watashuhudia. Sema mimi nakuba nisikie tena. Endelea Sayuni.
Na neno hili likisikilikana kwa liwali,
Na neno hili likisikilikana kwa nawali, kwa nani?
na
Likisikika,
neno hili likisikilikana kwa liwali,
likisikilikana kwa liwali,
sisi tutasema naye, sisi tutasema naye,
sisi tutafanya nini? Sisi tutasema naye.
nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Rudia tena.
Mstari wa 14.
Ndio,
Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye,
ndio, sisi tutasema naye. Hao ni wale wakuu wa makuhani na wazee, wale wazee wanawaambia maaskari, hata mkuu akisikia liwali. Sasa liwali wa leo siwezi kumuongea hapa, sema amina. Hata kama akilisikia, sisi tutasema naye. Endelea.
nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Na nyinyi tutawaondolea wasiwasi.
Basi wakazitoa zile fedha,
Wakazichukua zile fedha bila woga,
wakafanya kama walivyofundishwa.
wakafanya kama alivyofundishwa,
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo,
na neno likaenea kwa Wayahudi wote mpaka wapi?
hata leo.
Hata leo lipo. Yaani hata leo kusema vibaya usiogope. Watu kusema miujiza ya uongo usiogope. Watu kusema wewe haufai usiogope. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya,
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya
mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
mpaka mlima alioagiza Yesu.
Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Walipomwona wakamsujudia. Baadhi yao wakaona shaka.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
na kuwafundisha yote kuyashika niliyowaamuru niliwafundisha.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Na tazama, tosha hapo hapo, tutafika mbali. Tunachojua Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Tunachojua wabaya wetu wanakwenda kuwaibisha. Tunachojua wachawi wote hawatapata nafasi tena. Sema amina kubwa nisikie tena.